Kadhaa tumeona Young Africans wamekuwa wakifosi sana kupita katikati. Hata kama mipira itapita pembeni kwa Max Nzengeli akaenda pembeni ama Pacome akawa pembeni, lakini end of the point watakuja maeneo ya katikati kutaka kufosi kupita katikati.
Pacome.
Ni falsafa ya mwalimu au ni mazoea tu kwamba wao kwa sababu magoli mengi wanapita katikati lazima wafungie hapo, hawana uwezo wa kupiga cross au hawana mtu sahihi kwamba cross ikipigwa mtu anaweza kafunga pale katikati?
Falsafa ya Miguel Angel Gamondi mu Argentina. Ukumbuke ya kwamba akiwa pale amekutana na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanatumika pale, kina Jesus Ducapel Moloko, kina Tuisila Kisinda wamepita pale, kina Simon Happygod Msuva, kina Mrisho Khalfan Ngassa. Back then hao wote ilikuwa ni falsafa ya klabu ya Yanga kucheza au kutengeneza mashambulizi kutokea pembeni, lakini bahati mbaya kwa Argentina, yeye anaamini mpira wa pasi ndefu. Mpira wa pasi ndefu hauhitaji right na left wings, kwa maana mawinga wa pembeni, kwa sababu wao muda mwingi huwa wanakimbia na mpira. Wanapokimbia na mpira wanakuwa na dribbling, lakini pia wanajitangulizia tukutane naye mbele. Lakini yeye anaamini mpira wa pasi nyingi, show game. Sasa show game unaipataje? Ni pale ambapo unaanza kutengeneza mazingira ya show game kutokea kwa central defenders. Central defender kazi yake yeye sio kubwa sana. Let's take an example. Mpira unaanzia kwa Ibrahim Bacca Hamadi. Bacca Hamadi anachokifanya, akipenda anaweza akamgusia Dickson Job. Job akiona kuna nafasi anacheza na Khalid Aucho. Tayari mpira umefika kwenye eneo la kiungo. Huyu kiungo hana jukumu kubwa sana mchezaji kama Khalid Aucho. Anampunguza mtu wa kwanza, anamwekea Mudathir Yahya Abbas. Hapo unazungumza transition ya mpira kutoka kwenye eneo la namba 4, namba 5, namba 6 na namba 8.
Nane,
Hapo hujazungumza kabisa position za pembeni.
za Yeah.
Kitu ambacho kinafanya namba 8 akiwa na mpira anatazama, ehe, Aziz Ki yuko wapi? Chama yuko wapi? Hawa wote ambao wanacheza eneo la kati. Kwa hiyo hii ndio imekuwa changamoto ya Yanga. Kwa hiyo wanapokutana na timu ambayo inafanya mid block au inakabia eneo la kati, changamoto inakuwa kubwa na inaondoka kwenye mchezo. Ndio maana Tabora leo hii wameongeza idadi ya wachezaji eneo la kati, lakini eneo la nyuma, kitu ambacho kiliwafanya Yanga wapige pasi nyingi, wamiliki mpira kwa asilimia kubwa, lakini bila madhara yote. Wakijaribu kufika wanakutana na msitu wa watu pembeni, wao ndo wanakuwa wamefinya uwanja, kwa sababu faida ya mawinga ni kutanua uwanja. Anayekuwa kwenye kibendera anamlazimisha beki nambari 3 abaki naye, beki namba 2 abaki. Lakini pia hawa namba 4 na namba 5 wanalazimika kuongeza upana wa mstari kati yao, kwamba ukibaki karibu, tafsiri yake wewe umeacha eneo kubwa sana kati yako wewe na beki namba 3. Kwa hiyo unalazimika kusogea pembeni. Unaposogea pembeni, unaliacha ile eneo la kati kuwa wazi, ambapo namba 8, namba 10 wa kutokea klabu nyingine opponent wanakuwa na nafasi ya kupata magoli.